I'm Eugene, just like the dad Eugene Wamalwa, the politician. Just found out recently that he was the dad, like being born, kuzaliwa hapo Kasarani, growing in Ruiru and being raised in Thika, ijakuwa rahisi because it was ni single mother ni ameni raise. From primary, secondary, like nime grow up to like nikiwa na yeye. A lot has been happening, like vitu mingi nime lack in life, like sikuwa na pressure mama about the dad, lakini recently when it came about the university issues, I had to pressure her about nani ndo baba, like who, nani anafaa take responsibility. Growing up in Thika as a kid, like iko big issue because unaona tu ni your mom, just like some other families, unaona ni your mom ana struggle to put kila kitu iko in line for you, unaona. So like unaona no need to pressure her sakai, unaona. So like I had to grow up like that. Ameng'ang'ana akalipa primary fee, like kila kitu, school fees primary ameniprovidea. Ndo mi nimekuwa mtu mkubwa, so like high school pia like nimeenda nika struggle, my mama amenifikisha hadi high school through tu hiyo kung'ang'ana kung'ang'ana. Sasa imefika point ya campus, like unaona like hii imekuwa mzigo mzito, like literally mi nilikuwa nimequit everything, lakini unaona furaha ya mzazi mwenye amekulea as a single mother niko na son wake akistrive, like sasa hakuna hiyo support, so unaona ni ile imebaki sasa iko like ai, acha tutafute sasa baba tuone kaa atachip, unaona. So being told that the guy is the father, nilikuwa shocked. Hata mimi was like hiyo time yote mama umekuwa ukistruggle, like shadi ungesema kitu like something like that tungeng'ang'ana, like unaona. Sasa kama saa hii I was supposed to join university in 2023, but I never joined due to some financial constraints, juu unaona ni single mother, si eti kila kitu atafanya on her own, unaona. Sasa imebaki like the last year alikuwa like we did a video na nani anaitwaje, Truth Watchdog. The dad reached out akasema ata chip in, atasaidia. Till to date nothing has happened. So like I just had to like nilieka mambo ya shule kando, nikaanza saa kujitafutia saa guy. Unajua si kila saa utaangalianga mama yako, like you have to move out, you're a big boy, unaona. Ni ile tu unajitafutia. Sasa hivi kwenye imefika like imekuwa tough juu unaona sijui tena nirudi niangalie mam tena, unaona sasa. Lakini sasa unaona juu zirudi kwa mam, unaanza sasa kutafuta mzae, unaona, something like that. Lakini growing up without a dad imekuwa tough, tuseme tu hivyo. Yeah, last year was supposed to join lakini sikujoin. This year pia sioni juu sijui labda kaa atachipie ata come out. Si ati I'm tarnishing the name, like nimekuja tu call out for help juu vitu zimekuwa tough toka nikuwe mdogo till to date. Yeah.
Okay, mpenzi mtazamaji, tunaona kwamba kweli kijana anafanana na Eugene Wamalwa ambaye ni mheshimiwa. So maybe kulingana na wewe venye unatueleza kwamba ulijaribu kuleta hii mambo kwa mtandao, lakini aka reach out akasema atakusaidia, na maybe kutoka hiyo muda mpaka sasa, maybe ukijaribu kumpigia simu huwa anapokea na mna communicate na reaction yake iko vipi kulingana na venye huwa mnaongea na yeye?
Namba ya simu nilikuwa nao, nimejaribu kucall mara kadhaa, simu either ingii ama ikiingia unakuta ni line busy, so like na mimi nakwanga mtu mrahisi wa kukubali situation, unaona. So like najipiga kifua nasema like ah, acha kwanza nisukume peke yangu, mali atafika atasaidia, kaa atataka kusaidia atasaidia, but kwa imefika unaona ukipigia mtu unaweza ita mzazi kaa baba, alafu tena unaona simu inaingia line busy ama haipokelewi, like kuna kuona question sana. So far simu mi yangu haijaichukuliwa yenye nilikuwa napiga ama inaingia line busy, na sijajaribu once ama twice, nimejaribu mara kadhaa, unaona. Yeah, like
Labda tangu uzaliwa ama tangu uweze kujua huyu ni Eugene Wamalwa, the politician is your father, labda ushakutana naye ana kwa ana mara kama ngapi, kama mmekutana labda na
tulipatana it was once na akasema like he will help.
Till to date, like hata nashindwa hata simu si mtu uchukua anasema I'm a bit busy, wacha tuongee saa ingine. Simu ijaishikwa ama inakuwa like busy, we have never met again. Yeah.
Okay, na pia nimezungumza na mama yako kwa juzi kwa simu, akasema kwamba maybe wewe ameng'ang'ana na wewe kutoka mdogo, akijaribu kureach mheshimiwa huwa sometime pia anamtishia, akisema kwamba maybe hataki mlete mambo kwa media, anataka at least mkae mkutane naye chini aweze kusolve issue kama hizo. So wewe sasa umekuwa mtu mkubwa na unasema unaelekea kwenda university na Wakenya wengi wanajua mheshimiwa ni mtu anajiweza.
Yeah.
So saa hii mheshimiwa akisema maybe atakuita mkae chini mzungumzie, maybe uko tayari kwenda kukutana naye at least muweze kusolve hiyo issue ya kifamilia ili aweze kukusaidia mpaka pia uweze kujisimamia mwenyewe.
Siwezi kataa kwa sababu ni mtu naambiwa he's my dad, unaona? So like hata akiweza make an effort hadi aniambie kuja tuongee tujue tutasaidia aje hapa, tutaendelea aje toka kwa because your mama ameng'ang'ana sana, tutasaidia aje kuendelea mbele na wewe, like siwezi kataa cause ni mtu naambiwa ni babako, unaona? Yeah.
Labda ushaitishiwa since uanze come out kwa media kuweza kumtafuta?
Personally mi like sijai experience nini threat yoyote juu mi na online si mi am not an online person sana, na kwanga tu naingianga tu once once, yeah.
Okay, apart from mheshimiwa kumfikia we na mamako maybe mshaijaribu siku moja maybe kwenda kufikia kwa kina mheshimiwa maybe nyumbani kwa babu yako, nyanyako, mahali mheshimiwa alizaliwa? Unajua siku zote kijana, tuseme kama babako anajaribu kukataa kukusaidia, maybe kuna njia ingine unaweza fika kwa familia nyumbani huko, at least pia waweze kujua haswa we ni mtoto wa ama we ni mjukuu wao. Maybe mwajaribu kitu kama hiyo kufanya ama bado?
Hapana, tujaijaribu. Yeah.
Na,
Mi like mi si ningekuwa hata najua place huko ningemake an effort ya kuenda hata niongee na watu huko, lakini ni vile hata sijui tena, unaona I have a lot, like nafaa nijitafutie saa ingine tena, unaona unafaa support your mother, so unaona kitu ka hiyo tena una feel like itani cost tena kwenda huko tena itanitoa timing kwa hesabu yangu ya kenye natafuta, unaona, so sijai fikiria kuenda like na hata sijui hiyo place, yeah.
Sasa hizi unajishughulisha na nini kuweza kusurvive personally?
Hmm? Ah, kazi nilikuwa nafanya ilikuwa kazi tu kidogo like ya hawa vendors wa nini wa masimu, but sasa nika ili stand sasa like sasa tu niko mimi, yeah.
Na hapo awali tuliona mamako akisema unajihusisha sana mambo ya usanii, entertainment sana sana. Kwa anasema wewe ni mcheshi kidogo.
Zile nilikuwa cheza basketball, but unajua with the time unaona like time yangu most itabaki nimetafuta pesa juu I'm in need of it, unaona like unafaa ujisupport, unaona, yeah, like unajisupport vitu zingine si ati ni kuquit ama nini, ni ile unasema let me put this aside, tutaendelea, but kwa sasa let me work on myself, niji support kidogo before ni kwe back on my feet niendelee kufanya vitu nilikuwa nafanya.
Okay. Okay, maybe tukimalizia, nataka ueleze Wakenya mambo machache sana na pia ueleze yule ambaye babako ambaye anajulikana kama Eugene Wamalwa, mheshimiwa, I mean, umweleze mambo machache tukienda kumalizia, maybe atakusikiza.
Mimi ningesema kwa maneno tu machache, mimi ningependa tu sana as the father mtu amake an effort hadi akulike kusupport mtu like hata kama mtu akukuwa like you can make an effort to support. Like it's not that hii video that we are making at I'm tarnishing the name, I'm just calling out for help. Personally mi ni mtu nakubalingi situation, unaona if someone doesn't pick my call mi hujijazia tu like hataki story zangu, but you see my mom, mi natakanga my mom afurahie like nimemake it na kitu fulani, so seeing her siku hizi like hana hiyo furaha, unaona like the sana aendelee, unaona sasa hiyo yake sana ndo huwa inanipush, unaona Like mi ningeambia tu like the dad achip in, like asaidie. I want to make my mom proud. Yeah.
Na maybe kuna Wakenya wanataka wakusaidia, maybe utapeana handle zako ama yoyote atataka kuchip in akutafute tu privately?
They can reach out to like mi niko tu. Yeah.
Okay. Yeah, thank you.